Mwekezaji huyu mbunge amesema, ametoa ushahidi au ushuhuda kwamba mwekezaji huyu amekuwa akitushika mkono kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, maji na maeneo mengine katika vijiji vinavyomzunguka. Sasa nami nataka nikubaliane na kauli ya waziri kwamba kwenye maeneo ya maji, madarasa, vituo vya afya, nyumba za madaktari, nyumba za walimu, nadhani wamefanya vya kutosha. Sasa tuende kwenye kuongeza uzalishaji wa kilimo. Kwa hiyo nami niombe niongeze sauti yangu kwamba zile CSR za kila mwaka sasa zijielekeze kwenye kusaidiana na wizara kuchimba visima kule kwa wananchi, kwenye mashamba ya wananchi, ili mashamba ya wale yaweze kumwagilia mashamba ya kahawa, kwa sababu tunataka utaalamu ulioko hapa uhamishwe uende kwa wananchi, na hii ndiyo maana ya transfer of technology au kuhamisha ujuzi kutoka kwa wawekezaji kwenda kwa wananchi. Kwa utaalamu ulioko hapa watusaidie uhamie kwa wananchi, wananchi wazalishe kahawa nyingi zaidi ikiwa chini ya uangalizi wa mradi wa Aviv, na tutegemee kwamba Aviv ndio sasa liwe soko la wananchi pale watakapovuna. Lakini jengine, wakati nazunguka kunionyesha wanachokifanya kwenye banda pale, nimeona mazao mengine, zao la paprika na zao la pilipili manga. Nilikuwa nazungumza naye kuhusu zao la pilipili manga na akaniambia kuna soko kubwa na la kutosha la pilipili manga, na wao wanatarajia kuongeza uzalishaji wa pilipili manga. Kwa hiyo huu ufundi nao pia ukihamia kwa wananchi, wananchi watakuwa wanavuna kahawa, lakini vile vile pilipili manga, na soko la tayari liko hapa Aviv. Kwa mtakuwa mnavuna mnaleta Aviv na wenyewe ndio wanafanya kusafirisha. Lakini nimeona zao jingine la paprika ambalo liko kwenye majaribio. Sasa niwaombe, kwa sababu tumeomba tuwe na skimu za umwagiliaji maji kule kwa wananchi, basi hata zao hili linaweza pia kuhamia kwa wananchi, wakafundishwa vizuri jinsi ya kulilima, jinsi ya kulihifadhi na kisha kuuza hapa kiwandani kwa ajili ya soko la nje. Kwa niombe sana kwamba sasa CSR ichukue mwendelezo mwingine. Wale mameneja wa sustainability ya mradi huu ipeleke mkono wake kwa wakulima kwa mazao yote matatu, kahawa, paprika na black pepper au pilipili manga, ili na wenyewe waweze kuzalisha na tuongeze kiasi cha usafirishaji wa mazao haya kwenda nje.
Haya, jengine nilisema mmenileta kwenye malaika. Nilipokuwa nawatembelea watoto hawa, kalikuja kasichana nadhani kanaitwa Dorcas kwa jina nilolisikia pale. Kaja kanipekecha hivi, nimegeuka hivi, kachukua mkono wangu kaniekea shilingi ngapi ile? Shilingi 50. Shilingi 50 kanigaia pap. Nikasema ah, nikamwambia hii ya kwako mama kakupa hii ya kwako. Baadaye kishaondoka akili ikanijia, du, nimepoteza nafasi. Yule ni malaika kaletwa na Mungu. Kaja kunipa 50, lakini ile sio 50. Nikaanza kumsaka yuko wapi ili niipate ile 50. Imenichukua muda kweli kumjua, na kenyewe kamejificha hivi. Nadhani sio alikasirika nisipoipokea. Kwa hiyo nikamtafuta mpaka nikampata. Alipokuja nikamwambia nipe ile hela yangu, akanipa 50. Yule ni malaika jamani. Lakini baada ya Dorcas kufanya vile, wasichana wengine kama 5 6 wakaja na mia mia kunichangia. Wote wananiwekea mkononi mia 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 mia. Lakini nikapata na bwana mmoja naye akaja akanichangia. Nikasema katika wanaume wote waliokuwa hapa huyu sio bahili. Akaja na yeye akanichangia. Jumla nimechangiwa shilingi 1000 na ngapi? Nadhani 1300 kama hivi.
1,800 nimechangiwa na watoto hawa. Sasa hizi fedha kwa mimi na kwenda kuziweka kwenye makumbusho yangu, kwenye makumbusho yangu na maandishi maalumu ya watoto hawa. Lakini kama wajukuu wamepata fikra ya kunigaia mimi bibi, kwa nini mimi bibi nisiwagaie wao? Kwa hiyo pamoja na ile milioni 100 ya kujenga bwalo lao la kula, lakini nimeamua pia niwanunulie ng'ombe wawili, mchele kilo 500, lakini na mafuta ya kupikia, ili watoto wangu hawa, wajukuu wangu hawa wapate riziki. Nadhani itawachukua kama wiki hivi, shule itapata kupumzika kidogo. Wiki nitalisha mimi watoto wangu hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana watoto wangu na namshukuru Mungu kunijalia kuja kuonana na malaika hawa. Katibu wangu ananiambia hapa kuna shida ya bwalo la chakula na gharama yake ni shilingi milioni 200. Sasa halmashauri mmekauka kweli? Bwana Meya na mkurugenzi wa halmashauri mmekauka kweli? 200 ya bwalo haipo. Mmeiweka kwenye future plan, lakini watoto wanakula leo. Kama haya sasa tufanye hivi, nyi toweni 100 na mimi natoa 100. Sawa? Ili tujenge bwalo haraka, watoto wale kwenye bwalo na wafundishwe vizuri tabia za kula kwenye bwalo halisi la kulia. Mambo ya kuwapachikiza sasa wao mnawafundisha kuwa wazungu, alafu mnawafundisha tabia za Kiswahili jamani. Maana Mswahili unakula popote, jikoni kimepakuliwa utakaa ule, sijui wapi pamepakuliwa utakaa ule. Sasa kama hawa mnawafundisha kuwa wazungu, watimizeni. Toeni nyie 100 na mimi nitatoa 100. Sawa eh? Haya, na uzio nao ukamilishwe. Ukamilishe kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Pia kwanza ni washukuru wananchi kwa kupisha miradi iendelee wakisubiri fidia zao. Nawashukuru sana. Nataka niwahakikishie kwamba kila anayepaswa kulipa fidia au kulipwa fidia atapata fidia yake. Hakuna mradi utakaopita serikali ikachukua ardhi bila kulipa fidia ya mtu. Tunaweza tukachelewa kulipa kwa sababu fedha zinakwenda kwenye mradi kwanza, lakini tutalipa fidia zote. Ombi langu kwenu ndugu zangu, tufanye kazi, tuzalishe, tulime mazao mengi, tuuze kwa wingi, tufanye kazi, tuuze nje, tupate fedha nyingi ili tuweze kufanya mambo yetu ya ndani. Kwa sababu miradi mingi tunayojenga ni fedha za kukopa nje. Kwa hiyo tunashindwa na mapato ya ndani kulipa kwa haraka fidia, lakini jinsi tunavyokusanya ndivyo tunavyolipa fidia. Kwa hiyo tukizalisha kwa wingi, tukifanya kazi kwa wingi, fedha ikipatikana kwa wingi, fidia hizi zitalipwa kwa mara moja. Lakini niwahakikishie kila mwenye haki yake atakwenda kupata haki yake.